Odo, umeitoa wapi fimbo ya mamlaka?
Bado hujashangaa.
Odo.
Mkuu, karibu. Niko nataniana taniana tu na Misondo hapa, si ndio Misondo eh?
Odo, nilishazitambua nyendo zako tangu ile siku uliponiambia Joa anaumwa, na kila kitu nilichokupatia kilikuwa ni mitego tu, kuanzia sanduku la nguvu hadi hiyo fimbo ya mamlaka. Na usichokijua, hiyo fimbo uliyoshika hapa sio fimbo ya mamlaka, hiyo ni boshen tu. Nilijua tu nikikupa cheo wewe ukawa juu ya wenzio utaonyesha kiburi chako, na ndio hiki unachokifanya. Na nimegundua sio leo tu, umeanza kuwatendea ubaya wenzio muda mrefu sana, na siku zote wanasema za mwizi ni 40, na ndo hizi hapa zimetimia. Odo, tambua ubaya ni akiba, na ukiufanya utalipa kwa riba. Kwa maana hiyo basi, leo ninakupokonya nguvu zote na utakuwa mtu wa kawaida tu. Ina maana Odo amejifunza na uchawi pia?
Kasongo, najua ulisikia kila kitu ambacho niliongea kwenye simu jana usiku. Kwa hiyo kwa usalama wako na uendelee kubaki humu ndani, naomba ibaki kuwa siri yako na usimwambie mtu yoyote. Na endapo ikitokea kaka yako akajua kuhusu hili, Kasongo, na kwa pia tutaondoka wote, au wewe utaondoka, mimi nitabaki. Kwa hiyo ni bora ukaendelea kufunga mdomo wako na ikabaki kuwa siri.
Kwa hiyo unadhani mimi nisipomwambia ndo watu kuja kujua ukweli? Na usichokijua, uongo haumfanyi mtu ashinde, bali uongo unatuliza mambo tu, na muda ukifika ukweli utajulikana tu. Na ubaya wa uongo uharibu mambo mara mbili. Kwanza ni kosa ulilolifanya, na pili ni ule uongo uliodanganya. Kwa hiyo ni bora ukikosea useme ukweli na uombe msamaha kuliko udanganye ukizani mambo unayaweka sawa, kwa sababu siku ukweli ukigundulika utakuwa umeharibu kila kitu na utasamehewa. Maana kukosewa kunaumiza, ila kudanganywa kunaumiza zaidi, na kunavunja imani na uaminifu, na huyo mtu hatakuamini tena. Kwa hiyo ni bora umwambie ukweli, kwa sababu hujachelewa, kwa sababu siku akigundua mwenyewe takusaidia kupakiza vitu vyako kwenye kilikuu.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unadhani wewe una akili kunizidi mimi? Hivi wewe unadhani unaweza ukawa unajua maisha kuliko mimi? Au unaongea ongea tu kwa vile mdomo ni mali yako? Wewe unajua nini kuhusu maisha? Wewe unafikiri tu kila kitu kinasema ukweli? Kuna muda mwingine inabidi udanganye ili mambo yaende sawa. Hata hivyo huwezi kunielewa kwa sababu umri wako bado. Ila unachotakiwa kufanya ni kuifanya endelee kuwa siri. Hayo mambo mengine hayakuhusu.
Sawa.
Sasa wewe itikia hivyo hivyo, alafu uje ufungue mdomo wako useme. Ndio utanijua mimi ni nani.
Kasongo, hakikisha hiyo siri yako kweli, kwa sababu baadaye utakuja kunilaumu. Sawa?
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Odo! Odo!
Je, huyu ni nani?
Hakuna mtu hapa. Na inaonekana Odo na mwanawe wamekimbia.
Wamekimbia?
Ndiyo. Odo hawezi kukaa tena hapa kwa sababu anahofia kupoteza nguvu zake. Kwa hiyo ni lazima tu atakuwa amekimbia.
Na vipi sasa kuhusu sanduku la nguvu?
Nalo halipo. Inaonekana amekimbia nalo pia.
Sasa itakuwaje? Maana hapo ndo inaenda kuwa hatari zaidi. Na atakuwa na hasira na sisi zaidi alivyokuwa mwanzo.
Na ndio maana nilikuwa nataka nimnyang'anye hizo nguvu zake. Sababu najua tu akibaki na hizo nguvu ataendelea kuwasumbua. Ila ndo kama vile ulivyoona amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ila sio mbaya, tutajua tunadili naye vipi.
We vipi? Mbona unanivuta mbio mbio hivi?
Kinjunga, ujue kile kibuyu mimi sikielewi. Naona kinatikisika tikisika tu na kinapiga radi. Na nimejaribu kuongea nacho hata kitulie. Yaani kinatikisika tikisika tu. Kinaonekana kama kina hasira vile. Yaani sijui mimi nimekukosea nini jamani.
Ah, ndio maana tumechelewa kuipa kafara yake. Na ndio maana hao majini wana hasira. Hivyo inabidi tufanye haraka ili tuweze kuwapa kafara yao.
Ah, kumbe. Sasa ni kafara gani kwa haraka haraka natakiwa kuwapa?
Kwani mwanzo ukumbuki tuliwaahidi nini? Tulisema tutawachinjia kuku na kuwamwagia damu. Kwa hiyo inatakiwa utafute kuku tuweze kuwachinjia ili tutimize kafara yao ili waweze kutulia. Maana kinyume na hapo watakusumbua sana.
Ah, kumbe ni kuku tu. Haina shida. Nisubiri dakika hizi tatu tu narudi na kuku.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani.
Mgwambo, naomba unisamehe, usichukue nguvu zangu. Naomba unisamehe, nipo chini ya miguu yako.
Huruma sio malezi.
Odo.
Baba.
Shikamoo babu.
Maraba. We toka hapa. Vipi? Mbona napata hisia mbaya? Kwema mlikotoka huko?
Hapana baba, hata sio kwema. Nimepoteza kila kitu. Nimebakia kidogo tu ninyang'anywe nguvu zangu.
Nini? Na ni nani huyo aliyejaribu kukuletea fedhea? Nimfuate sasa hivi, mwendo wa ngiri mkia juu.
Ni mkuu baba.
Mkuu? Umemkosea nini mpaka kufanyia hivyo?
Kuna mtu nilikuwa nataka nimnyang'anye nguvu zake. Kwa bahati mbaya mkuu akatokea na akanikuta. Hivyo akanivua uongozi na akataka kuninyang'anya nguvu zangu. Na ndio nikatumia ile mbinu ya uchawi ulionifundisha, nikatoroka.
Kuna mtu ulikuwa unachukua nguvu zake? Ina maana sasa hivi una uwezo wa kuchukua nguvu za mtu?
Hapana baba, ila nilikabidhiwa fimbo ya mamlaka.
Aha. Na iko wapi hiyo fimbo?
Kumbe fimbo yenyewe ilikuwa hata sio ya mamlaka, ila ni mtego tu mkuu alinitegea.
Nini? Odo, mbona umekuwa mzembe kiasi hicho? Hadi imefikia hatua mtu anakupa fimbo feki na umeshindwa kuitambua? Umeleta fedheha nyumbani mwanangu. Na hicho ulichoficha ni nini?
Ni sanduku la nguvu baba. Na hata hivyo sijarudi mikono mitupu. Nimekuja na sanduku la nguvu.
Lakini lengo halikuwa uchukue sanduku la nguvu. Lengo ilikuwa uchukue nafasi ya mkuu. Kwa maana hiyo ni sasa tumefeli.
Sawa baba, nisamee.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Sasa hapa sawa. Sasa hapa majini wameshatuliza hasira zao, kwa sababu wameshakipata kile walichokuwa nakihitaji. Sasa hawatokuja kukusumbua tena tena mpaka pale tarehe ya kafara itakapofika. Haya, chukua kibuyu chako sasa.
Una hakika kule ametulia kijunga?
Hebu acha ujinga bwana, kichukue.
Sawa, unaweza ukaenda. Ila ujitahidi usije ukasahau siku za kafara.
Sawa. Na vipi sasa kuhusu kuku wangu?
Hebu acha tamaa mtoto wa kiume, jishikilie wewe.
Lakini Kinjunga, mimi mwenyewe mbona nilikuwa na mipango naye? Na nilikuwa tayari nishamkatia hadi kachumbari. Hapo nyenye kwa asubuhi tu kazi ishe, nimchukue nikamchome nimlie na ugali.
Mi kwa hii kazi nilokufanyia unanilipa nini wewe? Haya ndo malipo yangu, maana kila mtu anakula kazini kwake. Wewe umesikia wapi mtu kaenda na kuku kwa mganga alafu akarudi naye? Siku zote kiendacho kwa mganga huwa akirudi. Wewe kikubwa kazi yako imeisha, nenda. Maana mimi mwenyewe hapa nimeshamwandalia hadi viungo.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga.
Mkuu, nini kimetokea? Na imekuwaje mpaka umekuja kwangu?
Ni stori ndefu sana, ila tushukuru kwa kuwa upo sawa sasa.
Nipo sawa? Ina maana nilikuwa naumwa?
Ndiyo, ulipata matatizo ya akili na ndio maana huwezi kukumbuka chochote kile kilichotokea.
Matatizo ya akili? Ina maana nilikuwa chizi? Bila shaka itakuwa ni Odo ndio kanifanyia hivi.
Ndiyo, ni Odo. Na hata tunavyoongea sasa hivi Odo amekimbia. Na kibaya zaidi, amekimbia na sanduku la nguvu. Hii inamaanisha muda wowote anaweza akarudi na kufanya chochote. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini sana kwa kipindi hiki. Kwa kuwa amekimbia na sanduku la nguvu, basi inabidi wewe ni kukabidhi hii fimbo ya mamlaka ili iweze kukusaidia.
Lakini mkuu, tutakuwa tumevunja sheria kwa kuwa ndio mara yangu ya kwanza kuongoza. Kwa hiyo sistahili kuchukua hiyo fimbo mpaka niongoze kwa mara ya pili tena.
Ndiyo, najua wewe hujatimiza vigezo na tutakuwa tunavunja sheria. Ila inanibidi nifanye hivyo kwa kuepuka hatari itakayokuja mbele.
Sawa mkuu.
Na wewe yu, hela yako ya mchango wa chakula iko wapi?
Ila Kinsondela, si nikwambia unitolee baadaye nitakurudishia.
Yaani wewe Yusra, kila siku tukutolee tu wewe. Eh? Unafanya wewe vipi?
Yaani wewe familia nzima nyewe siwaogopi. Mi don't care babu. Ungebaki ningekuonyesha.
Semendu, simuona choo wako unavyozingua? Eh? Yaani mimi nilikuwa chooni. Anapiga hodi. Namwambia mimi nipo chooni. Badala ya kutumia ustaarabu tu, analazimisha mimi nitoke. Namwambia mwanangu, nisubirie kwanza. Oya, amesukuma mlango kipumbavu tu. Alafu ananipiga mimi gongo. Yaani ina maana chooni mtu anaingia na gongo? Ni alidhamiria. Alidhamiria kunipiga. Oya. Sasa kitu nitachoenda kumfanyia. Sasa sitaki mtu yoyote aliingilia hili.
We Chingi, hebu tulia jamani. Yule ni mwanamke, ukienda kumpiga utapata kesi bure na utamuumiza. Kumbuka yule ni mjamzito, unajua.
Hapana Sondela, wewe ndo unamwendekeza yule binti. Juzi tu katoka kufanya tukio, ukasema ni mimba. Leo kamuumiza mwenzie. Utasema yeye ni hali ya kawaida? Umemwona alivyomuumiza mwenzie? Wewe ndo unamwendekeza yule binti. Chingi, nenda kamfanye chochote yule binti, hakuna atakayekuzuia hapa.
Chingi, samahani ndugu yangu. Nakuomba sana, niachie mimi, niko chini ya miguu yako. Naamini adhabu nitakayompa ndio atakayomfaa.
Hebu muone ni huyu. Yaani anadhani namuogopa na loli lake kama simtaki. Yaani hata nilikuwa nakutamani. Yaani nakutamani. Njoo sasa. Njoo, mbona unaondoka? Mbona unaenda huko ungerudi Jaffa? Muangalie kwanza na mashavu yake vile. Anajua namuogopa. Mi I don't care. Nenda afu urudi hapa.
Ha? Sasa wewe Zuhura una matatizo gani? Mimi mwanzo nilikuwa naamini ni mimba tu inakuchanganya, lakini kumbe wewe ndo tabia yako jinsi ilivyo.
Wasemedu vipi? Wewe vipi? Bwana Semedu! Bwana Semedu vipi? Semedu! Semedu vipi? Rudisha begi langu ndani! Utaniharibia maisha yangu, unataka nianze wapi? Semedu, unataka nianze wapi? Mimi siondoki hapa leo. Utaharibu maisha yangu, mimi naondokaje? Mimi naondokaje? Hii ndio nani hili jamani? Utaharibu maisha yangu, narudi hapa kwa Mungu vile. Narudi hapa. Utaharibu maisha yangu. Sasa nitakuonyesha. Naenda lakini narudi. Haki ya Mungu mimi narudi nyumba nisiporudi mimi sio Zuhura. Nishasema kule narudi. Narudi na narudi.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Za asubuhi jirani.
Salama.
Abdul, kwa kuwa mimba yangu ni changa, huwa natamani tamani vitu. Kwa hiyo ukitoka kazini naomba uniletee udongo, hata ndimu au maembe. Sawa mpenzi?